Kwenye exclusive ya Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic, tuko naye Gabo Zigamba, mmoja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana kwenye Bongo Movie. Mambo vipi bro?
Bana poa, inakuwaje mwana?
Fresh, uko poa?
Niko poa kama chuma.
Nimekukuta kwenye mazingira ya kulandalanda, kutengeneza meza. Sijajua labda umejikita huku sasa hivi ama ni aje?
Maisha magumu. Maisha magumu yashanishinda. Kwa nimeamua. Bana na shoot mwanangu. Kwa kuna movie mpya. Umeona vizuri bana. Ambao sio vizuri kuanza kuihadithia ikoje, inasemaje na nini. Lakini mwisho wa siku niko huko, niko location.
Okay. Juzi kati tuliona uzinduzi wako ambao ulifanyika Mlimani City wa Siyabonga. Mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria pale ni msanii ALLY KIBA. Labda mwaliko au ulijisikiaje baada ya ALLY KIBA kufika pale na uliamini kile ambacho kilitokea pale?
Kiba mimi mwanangu. Yaani ukiacha mbali yani kwamba yeye amekuja lakini amekuja kama mshikaji. Yaani ukiacha mbali kwamba nimemwalika lakini amekuja kama mshikaji. Umeelewa vizuri bana. Chochote ambacho yeye anakifanya mimi nakuwepo, mimi nikifanya anaweza akawepo dhahiri au siri. Yes.
Tutegemee kumuona ALLY KIBA labda kwenye movie zako nyingine zijazo.
Sio kweli bwana. Yeye anaimba mimi naigiza. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa ndani ya art, ingawaje inawezekana ukafanya chochote, ila tu haijakuwa mapema hivyo kusema labda yeye anaweza akawepo kushiriki kwenye movie na vitu kama hizo. Au mimi ukiniona naye niko karibu ndo unaweza ukaona single mpya.
Okay, kwenye uzinduzi wako pia tulitegemea kumuona mtu kama Steve Nyerere. Hatukumuona, labda ni kwa nini au ni kwa sababu gani hakuweza kufika pale?
Yaani kwa nini ulitegemea kumuona?
Kwa sababu ni moja kati ya watu ambaye anasupport sana wasanii wenzake kwenye vitu vikubwa kama vile, na hususan title ambayo ilikuwa inabeba Siyabonga kama kampuni ya Swahili Flix, na tunajua kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wapo katika Swahili Flix.
Sijui, yani siwezi kujibu, lakini yeye anaweza akajibu kama alikuwepo nchini, hakuwepo. Yule mtu ameshemisha, inawezekana alikuwa amesafiri. Umeelewa vizuri. Lakini yeye akiulizwa anaweza akasema alikuwa yuko wapi. Na yeye kama ni mmoja kati ya ile ofisi, na maana swala la kualikwa au vipi ni ofisini kwao. Sababu mimi sihusiki na hizo mambo.
Okay, Gabo, kuna tetesi pia za chini chini ambazo wewe ndo unatakiwa uziweke wazi, kuweka clear kwa watu kwamba kuna sintofahamu baina yako wewe na Steve Nyerere. Labda kupitia Bona TV ungeweza kumsanua labda mtazamaji au shabiki wako juu ya suala hili.
Bwana, hizo tetesi zimekuwaje?
Mimi mwenyewe nimezisikia, wewe ndo utatupa uhakika kwa baadhi ya mafansi wako na mashabiki wa movie.
Umesikia wapi yani? Mbona mnapenda kukuza mambo bwana? Mbona mnakuza mambo bwana? Yaani kuna sintofahamu hiyo imeanza lini?
Wewe ndo wa kuweka sawa hichi ambacho kinaongeleka.
Sasa ukisema wewe ya kuweka sawa, maana mimi siwezi kuiongelea issue ambayo haipo.
Basi hamna, yani shoti hakuna kitu.
Yaani mimi siwezi kuongelea issue ambayo haipo. Yaani nianze kuongelea kwamba issue, no. Yaani nisiulizwe kitu ambacho hakipo au nisiulizwe kitu ambacho kitakwenda kwenye uchonganishi. Umeelewa vizuri bana?
Mko sawa na Steve Nyerere.
Yaani wewe una confidence gani unapata kusema bwana wewe na fulani hamko sawa? Mimi nipo sawa na watu wote duniani na kesho akhera. Watu wote mimi niko nao sawa. Oh, yoyote yule mimi kwangu poa. Mjomba vipi bwana, mbona unanichanganya bwana? Mbona unauliza maswali ya mtego mtego namna gani? Mjomba vipi bwana?
Okay, Gabo, hapa juzi kati
Au kwa sababu umenikuta niko kazini nini ndio unaniuliza maswali yako ya kifara?
Okay, sawa Gabo. Juzi kati ulimposti Dora kwenye akaunti yako ya Instagram na kumsifia sana. Kuna nini labda kinaendelea au kuna kitu gani kinakuja baina yako na Dora?
Wewe maswali gani bwana wewe? Hebu uliza maswali ya msingi, sikiliza bwana. Niulize maswali ya msingi, maswali ya kujenga, maswali ya watu ambao wananisikiliza hivi sasa wanatamani kusikia chochote kutoka kwa Gabo. Umefahamu vizuri bana. Dora mimi na act naye kapuni, Dora mdogo wangu.
Yeah.
Umenifahamu vizuri bana.
Ndio.
Kumposti yani inamaanisha nini yani? Sijawahi kumposti hapo nyuma. Mbona
Aya, sawa Gabo. Labda mpaka sasa hivi nani Siyabonga umeuza nakala ngapi tokea umezindua au labda kuna nini kimeingia?
Siyabonga ipo kwenye platform ya social network. Yaani ipo kwenye nini tuseme? Kwenye app. Sasa kwenye app unajuaje kama muuza nakala? Nakala scope ya DVD hiyo mjomba.
Kwa hiyo sasa hivi mtu ambaye anaitaka Siyabonga aingie kwenye app ya Swahiliflix ataweza kukutana na Siyabonga.
Yeah.
Okay, sawa. Gabo ni mtu wa dini sana ambao tunakufahamu. Labda nini maana ya neno ndoa? Kuna vijana wengi ambao wanatamani kuingia kwenye ndoa au watu wapo kwenye ndoa.
Watu bado hawajui lakini nini maana Siyabonga.
Tunakuja kwenye haya Siyabonga sawa sawa.
Siyabonga ujue. Sasa wewe unarukaje maswali brother?
Haya tupe haya Siyabonga.
Mjomba subiri bana. Umemaliza maswali hujamaliza?
Bado sijamaliza. Siyabonga, tupe maana ya Siyabonga.
Sasa mbona Siyabonga ndoa? Mbona unachanganya madalazi na chongo na mao?
Nakuja unapotaka wewe, twende Siyabonga, alafu tutakuja ndoa. Siyabonga sasa, tupe Siyabonga.
Siyabonga nimekwambia mimi. Wewe akili hiyo ulikuwa una.
Akili yako ipo, swali lilikuwa linakuja la Siyabonga.
Mimi
Sema umeharakia, nakufuata unavyotaka. Siyabonga. Siyabonga nini? Alafu tutakuja kwenye ndoa.
asante. Siyabonga maana yake asante.
Asante. Siyabonga maana yake ni asante. Labda baada ya Siyabonga tutegemee kitu gani kutoka kwako au movie gani? Kitu kikubwa kama kilichofanyika Mlimani City.
Siyabonga maana yake asante kwa lugha gani? Yaani asante Siyabonga kwa lugha gani?
Asante kwa lugha gani?
Ya Kizulu.
Ya Kizulu. Okay, Gabo ni moja kati ya wasanii ambao hupendi kuweka mahusiano yako wazi mtandaoni au sehemu yoyote ile, labda hata kama hivyo juzi unazindua movie bwana, familia yangu hii hapa.
Ba mimi naenda kushuti kwa mimi naenda kushuti unajua.
Sawa, tunamaliza la mwisho.
Mimi naenda kushuti.
Familia yangu hii hapa. Ni kwa nini labda au ni kwa sababu gani?
Wewe mwandishi unawafuatilia watu wengi sana ambao sio wa Tanzania.
Ndio.
Jackie Chan, sababu na wengine wakina Jet Li, Schwarzenegger. Kila mmoja anasimama kwenye engo yake. Yaani mimi ni mwigizaji, nasimama kwenye engo yangu. Mwanangu mimi anataraji kupata vitu gani, atasimama kwenye engo yake. Hakunaga upuuzi wa kwamba Messi akiwa star basi na baba yake awe star, mama yake Messi naye awe star. Hapana. Huo ni upuuzi wa kupuuzwa. Kila mmoja anasimama kwenye engo yake, na inategemea familia hii iko happy kufanya hivyo. Umeelewa vizuri? Kwa kila mmoja ambaye yuko happy kufanya hivyo huwa anaamua kufanya hivyo. Ukiona watu hawajaamua kufanya hivyo, maana yake sio kawaida na sio lazima. Yaani hakuna hiyo lazima hiyo ya kwamba wewe ukiwa mtu fulani basi tumuone baba yako, shangazi yako, mjomba wako. Sasa utakuwa utoto.
Okay, Gabo, tunamaliza la mwisho.